Muda wa kusikia neno la Mungu,
It's time to hear the word of God.
na acha niwasumbue kidogo, tuinuke tusimame kidogo kwa kumkaribisha na twende kuimba chorus moja tu, yani ni verse moja ya wimbo wa Kiswahili,
I will ask you to please stand up so we can welcome our preacher. We will sing a little chorus. We will sing one verse of hymn book Swahili.
alafu ndio tumkaribishe.
Then we will welcome the preacher.
Ili mtu anayeamini Mungu Baba na Yesu Mwokozi, heri mtu aifuataye njia nzuri endayo mbinguni. Usifiwe Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa. Usifiwe Yesu Kristo, Bwana nitakuona mbinguni. Barikiwe sana. Karibu mchungaji.
Welcome, Pastor. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Praise God.
Acha tuombe Mungu.
We're going to pray to God.
Tunakushukuru Mungu wa uwezo, tunasema tena asante kwa wema wako katika mchana wa leo na katika siku njema ambayo umependezwa tuwe machoni pako. Tangu mwanzo wa ibada tumeona mkono wako, tumeona uwepo wako, mikono ukijidhihirisha na ukitenda kazi ndani yetu. Bwana, tunasema asante. Na muda huu ni muda wa kusikia neno lako Mungu. Acha yaliyo makusudi ya moyo wako kwa ajili ya taifa lako ndiyo yanenwe kwa muda kama na huyu. Nasimama kama mwanadamu, lakini Bwana wa kazi utende kazi ndani mwangu, ili yale uliyoandaa kwa ajili ya taifa lako Bwana yapate kuwafikia. Kiomba nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu kutawala, na nikiangamiza kila mipango yote ya ule adui kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Uwepo wako ufurike na nguvu zako, amani na salama yako itawale. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Praise God, church.
Nashukuru tena kusimama hapa mbele yenu.
I am grateful again standing before you.
Na nashukuru tena Mungu mwenye amenineemisha,
I thank God for giving me the grace,
maana ni kwa neema yake tu.
because it is only by His grace.
Najua mwimbaji alisema, aliimba eti kama sio wewe tungelikuwa wapi leo?
Like the singer said, I said, if it was not for you, where would I be, Lord?
Haleluya.
Amen.
Isingelikuwa Mungu wengine hatungelikuwa hapa hata leo.
If it was not for God, most of us wouldn't be here today.
Kwa hiyo kuonekana mbele zake
Therefore, being in His presence,
lazima tumrudishie sifa na shukrani.
it's a must that we give the glory and thanksgiving back to Him.
Na siku ya leo
And today,
ni siku tena tofauti
it's another different day
ambayo Mungu amependezwa
that the Lord was pleased with
tuweze kuzungumza juu ya maneno yake.
for us to talk about His word.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na nimeendelea kuwauliza, mbona kanisa watu wanapunguka?
I continue to ask you, where is everyone else?
Mnaendelea kufuatilia wandugu.
Do you check on your brethren?
Haleluya.
Amen.
Ama ni usafiri ngalo unaleta tatizo.
Or is it transportation that's a problem?
Jaribu kiona ndugu mwenye akufika,
When you don't see a brethren not coming to church, try calling them through a phone.
mtafute hata kupitia simu, muulize kama ni mzima, na mwambie tunamumisi sana.
Ask them if they're okay. And tell them that we miss them.
Na kama unazipata nafasi ya kwenda kumuona, nenda ukamtembelee,
If you can't go to visit them, if you can't visit them, please visit them.
maana hilo ndilo kanisa.
Because that's the church.
Haleluya.
Amen.
Hiyo ndio Mungu anataka kwetu, pasiwe hata mmoja mwenye atarudi nyuma.
That's what the Lord wants us to do. That no one of us should backslide.
Tunataka sote vile tulianza safari, tuendelee katika safari.
He wants us, as we started the journey, that we should continue in the journey together.
Wengine wajiunge kwetu, tusonge mbele na safari, lakini hata mmoja asiondoke katikati yetu.
If others will join us, we'll continue with the journey. But none of us should go astray.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na siku ya leo tunataka jifunza juu ya kutoa, utoaji.
And today, we're going to learn about giving. Giving.
Na nitajaribu nikuwe mfupi sana, maana huwa masomo kama yanakuwaka ni marefu sana, na ukisema ufuatane na kila kitu hauwezi ukimaliza kweli.
I'll try to be brief because such sermons are very long. And if we talk about everything, we won't finish.
Haleluya.
Amen.
Na bila kusahau ya kwamba tulisema siku ya leo ni siku ambayo tutakuwa na siku ambayo iko special ya utoaji
Without forgetting that today is a special day of giving, offering,
kwa ajili ya kanisa letu ambalo liko linajengwa huko Afrika.
for our church that's being built in Africa.
Acha tuongelee tu juu ya faida ambayo tunaweza kupata katika kutoa.
We're going to talk about the benefits that we get through giving.
Unajua mara mingi huwa tunatoa sadaka zetu, wengine hawajui zinaenda wapi, wengine hata hawajui zinawafaidia nini, wengine wanatoa tu juu ya kutoa.
You know, many, many times we give. Some people don't know where the money is going. Some don't know the benefits of giving. Some just give just to give.
Haleluya.
Praise God.
Lakini ngoja tuone angalawa faida ambayo tunazipata katika kutoa.
But we're going to look into the benefits that we find in giving.
Nazo ni faida nyingi sana ambazo hatuwezi maliza kuzungumzia.
It's many benefits that we cannot finish talking about.
Hata faida moja tu inaweza kuwa ni somo mzima.
We'll talk, even one benefit can be an entire sermon.
Haleluya.
Amen.
Lakini ngoja tujaribu tuongelee hata faida karibu nne kama Mungu atatuwezesha.
But we'll try talking about four benefits if God allows us.
Na kama tutazimaliza, basi siku tutarudia tena kwenye madhabahu, Mungu akituneemesha tunaweza kuendelea.
If we won't be able to finish them, when I come back at the altar, by the grace of God, we'll continue.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya.
Amen.
Na kuna aina nyingi ya sadaka zenye tunatoaka.
There are different types of offerings that we give.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini la muhimu sana ni kujua ni faida gani unapata mzile sadaka.
Praise God. But most importantly, you need to know the benefit that you gain from giving.
Maana kila mtu akifanya kazi anataka mshahara.
Because each person, when they work, they wait for the wages.
Na anataka afanye kazi ya bure.
Nobody works for free.
Amen.
Amen.
Na tutasoma Mezali
We'll read Proverbs
3
chapter 3,
mstari wa 9.
verse 9.
Tusome katika jina la Yesu. Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Amena.
Soma na mstari wa 10.
Read verse 10.
Ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Amena.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Andiko linaanza ya kwamba muheshimu Bwana kwa sadaka yako na kwa malimbuko yako
Scripture says, honor the Lord with your wealth, with the first fruits of your crops,
na kila kitu chote ambacho unaweza kuwa nacho.
and everything that you may have.
Haleluya.
Amen.
Kumbe tunapotoa tutoe tu, lakini katika kutoa mnamheshimu Mungu.
Meaning when we're giving, it's not just giving. But through giving, we're honoring God.
Kwa sadaka yako unaweza kumheshimisha Mungu, kwa sadaka yako unaweza kumdharaulisha Mungu.
You can honor God with your wealth, and you can dishonor him with your wealth.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na faida ya kwanza ambayo tunapata katika kutoa,
First benefit that we gain from giving
Mungu anazidisha mapato yetu.
is that God increases our crops.
Haleluya.
Amen.
Mapato yetu Mungu anayazidisha.
God increases our harvest.
Nani anaweza akapenda bakie vile iko?
Who wants to remain the way they are?
Hapa kila mtu anataka pale kwenyiko aongeze hatua nyingine.
Each one here wants to go on another level.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Zaidi sana kwa wamama.
Especially mothers.
Takutana mama na closet mzima ya kuyala nguo,
You find a mother, they have an entire closet of clothes,
lakini bado angaa ananunua tu.
but they'll still buy some more.
Na nguo mke wangu alivala hapa juzi juzi, nikamwambia
There's a dress that my wife wore a few days ago.
umenunua tena?
I told her, you bought another one.
Akaniambia ha, hii sinafaa kama miaka mbili, kama miaka mbili.
She said, I've had this for 2 years.
Eti defani nuni yaka haya ifalaka.
Ever since I bought it, I've never worn it.
Haleluya.
Amen.
Lakini cha kushangaza hata mpaka leo ananunua tu.
But what's surprising is that she's still buying till this day.
Kila mtu kwenye iko anataka aongezeke.
Each person wants to have more.
Haleluya.
Amen.
Mwenye iko na gari anataka apate ingine.
A person that has the fruits of their labor, they want more.
Haya tembezaka ya mpya, anatembeza za mzee anataka apate zero mileage.
If you have a car, you want another car that has zero mileage.
Tumenunua manyumba, tuna manyumba, lakini kila mtu anataka ningelipata tena ya zaidi kuliko hii.
We are happy that we have houses, but we still desire another one.
Haleluya.
Amen.
Na bathroom mbili ingepata hata ya tano.
When you have 2 bathrooms, you say, I should at least have 5 bathrooms.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Hata kwa kanisa ni vile vile tulivyo, bado tunataka tena tufanye hatua,
Even in churches, it's the same thing. The way we are, we want to take another step
tupate zile skrini za rono.
so we can have the screens that they have in Rono.
Unaongea wako na kuona saa hizi kama mishairi yote imekwisha kupita kule kuskrini.
Those projectors that they have.
Haleluya.
Amen.
Tunataka tufanye hatua.
We want to go on another level.
Na mimi nataka nifanye hatua.
I want to go on another level too.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo njia ile Mungu ameiweka kwa kumzidisha mwanadamu, kukutoa kwenye hatua kukupeleka kwenye hatua ingine, zaidi sana kwenye hali ya uchumi, iko katika kutoa.
Therefore, the way that God has placed to help a person increase, that will take them from one level to another level, especially in finance, we find it in giving.
Haleluya.
Amen.
Iko katika kutoa.
We find ways through giving.
Ndio maana mara mingi wanasema hakuna yale maombi ambayo yanawezi yakakuzidisha.
That is why they like to say, there's no prayer that can increase you.
Hamuna.
No such prayer.
Haleluya.
Amen.
Ingelikuwa hivyo, watumishi wengi wa Afrika wangelikuwa wamebarikiwa sana kiuchumi.
If it was like that, many servants of God that live in Africa would have been somewhere else financially, because nobody prays more than they do.
Maana hakuna mtu anashinda wale watu kuomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kadiri vile wameendelea kuomba na kadiri vile wengi wameendelea kuwa masikini kabisa.
But as much as they pray, many of them are poor.
Haleluya.
Amen.
Kule kulikuwa milima ya kuombea, na ulikuwa unaenda kwenye mlima, mtu anaweza kuambia nafanya hapa mwezi na nalia Mungu amubariki, lakini akitoka huko tavaa kiatu kimetoboka chini ya mguu.
They have mountains, prayer mountains there. They'll go to mountains and spend months there. And they're seeking to be blessed. But after leaving, their shoes have holes in them.
Haleluya.
Amen.
Njia ile moja Mungu ameweka tu, kutoa.
One way that God has placed is giving.
Haleluya.
Amen.
Ukitaka kufunguliwa kiuchumi, toa mali yako kwa Bwana.
If you want to be set free financially, give your wealth to God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Maombi tunayoyaomba yanakupa fursa, yanakupa uwezo, yanakupa ile nguvu za kuachilia.
The prayers that we pray gives you strength, gives you the ability. They give you the strength to let go.
Lakini ukiomba bila kuachilia,
But if you pray without giving,
tabaki hivyo hivyo.
you remain the same.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tabaki hivyo hivyo.
You'll remain the same.
Haleluya.
Amen.
Unajua Mungu wetu ni Mungu wa kanuni.
You know that God is a God of law.
Kila kitu Mungu aliweka kanuni yake, na yeye anatembea nyuma ya kanuni yake ili aweze kutimiza ile haja ya moyo wako.
Everything that he did, there's a law for it. And he is behind his instructions so that he can fulfill your desires.
Haleluya.
Amen.
Ukiwa mwombaji sana na kuomba sana, utainuliwa kwa hali ya kiroho.
If you're an intercessor and you pray a lot, you will be lifted up spiritually.
Utaanza kuona vyenye wengine hawaonaki.
You will see things that others can't see.
Utaanza kunena kwa lugha za wengine hawezi wakanena.
You speak in tongues that others cannot speak.
Utaanza kuhubiri na mapepo zinaanza kuondokea watu, kwa sababu umeinuka sana katika maombi.
You will preach and demons will leave because you've been lifted up spiritually.
Haleluya.
Amen.
Lakini uchumi utabaki hapo hapo.
But financially, you remain there.
Bado zikuona mtu ni nabii, akikuona anazungumza mambo yote juu ya maisha yako, lakini kwa nenda kwake analala njaa.
Because you may see a prophet, they see you, they prophesy. But if you go to their house, they sleep hungry.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kama unataka kuinuliwa, kama unataka kufungua milango yako ya kiuchumi, toa.
If you want to be lifted up high, if you want financial doors to be open, give.
Tolea Mungu.
Give to God.
Haleluya.
Amen.
Kanuni ile Mungu ameiweka tu ya kuzidisha mwanadamu ni kutoa.
That is the order that God has placed. If a person wants to be lifted up high, they have to give.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na kanuni hii inazingatiwa na kanuni zingine karibuni mbili ama tatu.
And this instruction goes with other two instructions.
Hauwezi ukatoa chenye hukupata.
You can't give what you didn't receive.
Mtu anatoaka chenye uko nacho.
A person gives what they have.
Bwana Yesu asifiwe. Na tunataka watu wenyewe wamenuliwa kiroho, wamenuliwa kiuchumi.
Praise God. We want people that have been lifted up both spiritually and financially.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Sifiki hapo aje kunena kwa lugha kisha kusikie kesho walikufukuza mnyumba.
We don't want you to come here speaking in tongues, but you get kicked out of the house tomorrow.
Haleluya.
Amen.
Lazima roho na akili vifanye nini?
Both knowledge and the spirit should work for God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanuni ile ya kwanza ambayo inaweza kubadilisha maisha ya mtu, kitu cha kwanza ni kutenda kazi.
The first instruction that can change a person's life is working.
Amen.
Amen.
Ndipo Mungu anasema na asiyetenda kazi hata kula asifanye nini?
God says that he that doesn't work should not eat.
Asikule. Kwa kazi ya mikono yenu nitafanya nini?
Through the works of your hands, I will bless you.
Nitawabariki. Mutende kazi ili mupate chakula, mupate na chakula cha kugawia wengine wenye hawana, ili muweze kuenenda mbele za watu.
Work. Work so that you have something to eat.
Mungu hataki tuombeombe.
God doesn't want us to lack.
Haleluya.
Amen.
Tenda kazi kwa bidii.
Work with strength and courage.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukisha kutenda kazi, hatua ya pili, Mungu anataka utoe ile mapato yenye umepata, utoe.
Once you work, a second step, God wants you to give. The harvest that you receive, He wants you to give.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana andiko linasema ya kwamba mheshimu Mungu kwa sadaka zako na kwa mali yote ambayo ulio nayo na kwa malimbuko ya mazao yako, ghala zako zipate kufurika, ghala zako zipate kujaa.
That is why scripture says, honor God with your wealth and all the fruits of your labor. The fruits of your labor. Your pockets will overflow.
Haleluya.
Amen.
Watu wengi walioinuliwa kiuchumi katika hali ya kiroho ama katika hali ya mwili, wote walikuwa wanamtolea Mungu.
Many who were lifted up financially and physically, they all gave to God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Walikuwa wanamtolea Mungu.
They used to give to God.
Nikisema tuende kwenda mu maverse, tunaweza tukalala hapa, lakini wacha tuzungumuze tu.
If I say we should look into scripture, we may end up sleeping here. But let us just have a conversation.
Haleluya.
Amen.
Eliya alipofika
Elijah, when he reached
kwenye nyumba ya mjane,
to this house of a widow, amen,
haleluya, siku hiyo ile nchi ilikuwa imepigwa na njaa kali sana.
country was filled
Kumbukeni, ndio siku Eliya alikuwa ameomba miaka 3 bila mvula.
famine. That is the day Elijah prayed that there should be no rain for 3 years.
Haleluya.
Amen.
Mtumishi wa Mungu anafika kwenye nyumba ya mjakazi na alikuta nabaki na kaunga kadogo tu.
The servant of God reached to this widow's house. She only had small flour remained.
Huyo anasema ni aka kenye kanabaki ili niweze kukala na nife na mtoto yangu.
She said, this is all that's remaining, so that I can eat it and then die with my son.
Lakini mtumishi wa Mungu akiwa na neno la Mungu akamwambia, nipe unga hii mimi nile, alafu wewe na mtoto wako mtaishi.
But when the servant of God has the word of God, he said, give me the flour so that I can eat, and then you and your child will live.
Haleluya.
Amen.
Hakukukuwa principle ingine ya kusema unga ya mjane izidishiwe.
There was no other principle of saying for that woman's flour to be increased.
Kanuni ilikuwa ni moja tu, ni kutoa alicho nacho.
There was only one rule, was giving what she had.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na Biblia inasema yule mjane alipokubali tu, tunga vilianza kuja kuja kuja.
The Bible says, when the widow accepted, her barns overflew.
Wengine walikuwa na fariki, lakini yeye aliishi na mtoto yake kwa ajili ya neno la Bwana.
Some of them died. Some people died, but she lived with her son because of the word of God.
Haleluya.
Amen.
Na Yesu anasema ya kwamba katika kijiji cha Sarepta hakukuwa wajane wengi, lakini aliyepata hiyo neema alikuwa ni huyo mjane mmoja.
And Jesus says in that city there were many widows, but the one that received the grace was only that one widow.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kumbe kutambua siri ya kutoa ni neema tu inayotoka kwa Bwana.
Knowing the secret of giving, it is the grace that comes from God.
Na ukiona mtu mwenye anataka kuinuliwa na Mungu anagundua siri hii.
If you want to be lifted up high by God, people know the secret.
Lakini ukiona ndani mwako hamuna msukumo na hali ya utoaji, jua wewe uko kubaki hapo hapo.
But if you look in yourself, there is no urge to give. Know that you will remain there.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na utaona wengine wakienda, lakini wewe uko hapo hapo tu.
You will see others move, but you stay there.
Haleluya.
Praise God.
Haleluya.
Praise God.
Hakuna aliyegundua siri hiyo na kabaki hivyo hivyo.
No one that has ever known this secret and remained the same.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama unataka Mungu akuzidishie, toa.
If you want God to increase, give.
Tena toa pasipo kukoma.
And give without ceasing.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kulikuwa kama mtu mmoja
There was one person.
akaenda akajikopa hela kwa banki.
They went to borrow money at a bank.
Na atanja mradi mkubwa sana.
They borrowed a great amount of money.
Atanja kampuni kubwa sana.
Then he started a great company.
Na hizi zilikuwa ni hela nyingi sana.
He borrowed a lot of money.
Alafu kwa sauti na kujisikia kukakuwa mtoaji kama huyu Mungu wetu kunataka kutoa siku ya leo.
And through a voice and feeling in himself, they were contributing like how we're going to give today.
Akasikia kusukumwa ndani mwake hizo hela zote azitoe.
He felt a push to give the entire money that he borrowed.
Haleluya.
Amen.
Alichukua hilo begi lote mamilioni mpaka kanisani.
He took the entire bag of millions. He took it to church.
Ameajiri wafanyakazi, majumba maofisi zimeandaliwa.
He told his workers. He had workers and he had offices ready.
Haleluya.
Amen.
Hela zote zimeenda.
All the money is gone.
Na huyu hakusimamisha mradi wake.
And she did not stop there.
Aliendelea kusimama katika imani.
He continued standing in faith.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na watu walikuwa wanakuja siku kwa siku wenye walisha kuajiriwa kuona vile utaratibu unatembea na vile wataanza kazi.
People came every day to see how they will work at his company.
Na siku ya kwanza kazi ilikuwa imewekwa.
And the first day of work was already placed.
Na bosi alikuwa anaamkia kwenye maofisi.
The boss would go to the office every morning.
Na watu walikuwa wanakuja na waajiri na waambia jiandaeni, fanyeni hiki, fanyeni hiki, fulani kazi naanza.
People would come, he would tell them, prepare yourself to work.
Lakini anajua hakuna kitu kwenye mfuko wake.
But he knew that he had no money because he gave it all to church.
Yeye aliendelea kuamini kama kazi iko.
He continued to believe that work shall be done.
Haleluya.
Amen.
Na ilifika dakika ya mwisho kabisa.
And at the last minute,
Watu wanakuja, anawaambia kesho kazi inaanza.
people would come, he would tell them tomorrow we'll start work.
Haleluya.
Amen.
Hakuna hata 50.
With no $0.
Lakini imani yake aliendelea kuiweka tu kwa Mungu.
But he kept his faith in God.
Na alikuwa na hakika ya kwamba sauti ile ya kutoa pesa ilitoka kwa Mungu.
And he was sure that the voice that he heard to give came from God.
Jioni inafika, hakuna hata 50.
And an evening came. No dollar.
Katika jioni akapigiwa simu na mtu mmoja.
In that evening, someone called him.
Akamwambia njoo nakuhitaji.
He said, come, I'm looking for you.
Kaambia nina hela hapa, lakini saa hizi hizi hela hazina kazi.
He said, I have money here, but this money, I have no work for it.
Nilikuwa nataka nipate mtu wa kutumikisha hizi hela nisiziweke bure, na kwa muda fulani
I'm looking for someone to use this money so that I won't waste it. And for a time, that person can give me that money back.
hata nirudishaka tena hizi hela. Haleluya.
Amen.
Na zile pesa zilikuwa double ya zile ambazo alikuwa anaandaa kufanya kazi.
And that money was double the money that he wanted, he needed to work.
Na kwambia alipewa pesa, wafanyakazi walikuja, miradi ilifunguliwa na iliendelea sawa sawa zaidi hata ya vile yeye alikuwa amepanga.
It was a lot of money. Workers came, and the business was open. And he continued well beyond what he had planned.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ukitaka kutoa ambaye itamgusa Mungu, kuwa na imani.
If you want to give to touch God, use faith.
Na imani ya kweli inakuwaka na macho, inaanza kuona vyenye haviko.
First, faith has eyes. Faith sees what doesn't exist yet.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Sikuja kufundisha juu ya imani.
I didn't come to teach about faith.
Haleluya.
Amen.
Nataka uzingatie hii.
I want you to hold on to this.
Hakuna kanuni ingine ya kuzidishiwa kiuchumi pasipo kutoa.
There's no other law or way to be increased financially without giving.
Kwa hiyo wakitangaza kutoa na unasikia moyo wako unanungunika, sijui kama na watu wengi wakukuja juu walisikia habari kusikia leo.
So when they announce to give, and you feel upset in your heart, I don't know why people didn't come, because they heard we're giving today.
Haleluya. Maana wengine walisikia kuwa mtoaji wa kujake.
Because a lot of people, when they hear that there's giving, they don't show up.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na ukikuwa na spiriti kama hiyo, wewe umeandaliwa kwa mkia wengine.
If you have such a spirit, you were meant to be the tail.
Utakuwa unaona watu wakipanda na utabaki hapo.
See others increase, but you'll remain the same.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Lazima kanisa la Bwana tujifunze kutoa.
It is a must that the church of the Lord will learn how to give.
Haleluya.
Amen.
Mhubiri anasema tupa mkate wako juu ya maji,
A teacher says, he said, throw your bread over water
alafu nenda pita, nenda zako.
and then just leave.
Haujui wakati gani ule mkate utakurudilia.
You do not know when the bread will come back to you.
Usitarajie chenye ukupanda.
Don't expect what you didn't sow.
Mungu nibariki.
God bless me.
Mchana mzima.
God bless me.
Na utakonda bure.
You will get skinny for no reason.
Haleluya.
Amen.
Uganda kwetu tulikuwaka walikuwa na kata hadithi wanasema eti kichwa kibovu kinachokeshaka miguu.
In Uganda, where we used to live, they used to have this proverb that say a foolish head makes legs tired.
Haleluya.
Amen.
Natoa mtu ende niletee Mungu, anaenda analeta kijiko.
You tell someone, bring me something, bring me a tree, they bring spoon.
Ah, si nilikutuma muko we. Anarudia tena anaenda analeta bakuli.
They go, they don't bring what you ask them to bring.
Haleluya.
Amen.
Nini kinachoka ni miguu.
What's getting tired is your legs.
Lakini kichwa kiko pale kinabebwa, miguu kinakibeba.
But your head is just there.
Lakini najua kwa sababu kichwa ni kibovu.
Because the head is foolish.
Haleluya.
Amen.
Nataka nini wewe?
I want to increase.
Bwana unibariki usiku na mchana, utakonda na utabaki hapo hapo.
God bless me. Day and night. You will lose weight and you'll remain there.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya.
Amen.
Tukisema tuongee kwa ile kanuni, tunaweza kuongea mambo mengi
If we talk about that, we'll talk about a lot of things.
na tunawezi tukalala hapa.
And we may sleep here.
Kumtolea Mungu sadaka
Giving God offerings
inaleta ulinzi kwetu.
brings protection over us.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Sadaka hizi tunazozitoa zinaacha protection ya Mungu inakuja kwetu.
The offerings that we give brings a covering. The covering of God is over us.
Haleluya. Mungu naomba ulinzi. Mungu naomba ulinzi.
God protect me. God protect me.
Tatoka wapi? Kunini yako?
Where will the protection come from? What have you given?
Haleluya. Ndio maana Paulo anasema hata mkiomba muombe na akili, usiombe sana mwenye ana akili.
This is what Paul said. When you pray, pray with knowledge.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Unaokisoma katika kitabu cha Malaki 3, Mungu iko anasema muniheshimu kwa moja yenu ya kumi, mutoe zaka iliyo kamilifu.
You know, in the book of Malachi chapter 3, God says, honor me with your tithe. Give a faithful offering.
Haleluya.
Amen.
Anasema muone kwanza kama madirisha ya mbingu sitaifungua juu yenu.
He said, I will open the windows of heaven.
Bwana fungua mbingu, magoti tachubuka.
You say, God opened the heavens. Your needs will
Toa moja ya kumi, toa sadaka, zinafunguka kabla hujaomba.
give tithe. If once you give tithe, the heavens will open before you even pray.
Haleluya.
Amen.
Unajua ni vizuri sana kujua neno la Mungu, kulitafakari na kulitia kwenye matendo.
You know, it's good to know the word of God, to meditate on it and to put it into action.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na niendelea kusema kisha nitazuia ule mlai, hata kula tena mali yenu.
He continues to say, the one who eats your wealth, he won't eat your wealth anymore.
Haleluya.
Amen.
Mizabibu yenu itazaa kwa muda, kwa wakati, haitatoa matunda kama muda haiyafika.
Your crops will be fruitful. It won't be fruitful before its time.
Unajua mti kianza kutoa matunda kama muda haiyafika, bora matunda kwake na nguvu unaanguka angukaka, hautaweza kuvuna.
You know, when a tree is giving fruits before its season, those fruits fall and harvest.
Lakini Mungu anasema itatoa kwa muda wake.
But God said the trees will be fruitful in its season.
Haleluya.
Amen.
Na acha niwaambie wandugu wapendwa, hapa nyinyi wote mungelikuwa mumekuwa matajiri.
And I want to tell you this, brethren. All of us here would have been wealthy already.
Sote kama leo tuko matajiri.
We would have all been wealthy.
Kupesa zenye mnatumikaka, kuhizi sheke zenye muko napata kila juma.
With the work, the money that we receive, the money that we receive every week.
Nenda one W2 za watu mwisho wa mwaka. Hapa ndo nasikiaka kilio.
You look at people's W at the end of the year.
Mtu anasema hii pesa yote mimi nilitumia.
You say, am I the one who worked for all this money?
Nasikia $60,000 kwa mwaka.
$6,000.
Hata ningelikula jameni.
Even if it's eaten.
Mwaka ni miezi 12.
A year's made of 12 months.
Hivi kila mwezi mnakulaka hata zaidi ya dola 1,000 kweli. Haleluya.
Amen.
Lakini akiona kwa akaunti hakuna kitu.
But if you look into their account, there's no money.
Wengine hata wanamwambia wewe tutalipa government hata hiyo nani hautapata.
Some people tell them they'll pay the government and they won't receive it.
Akaunti hakuna kitu na government wewe ndio unalipa.
You pay the government and your account is empty.
Paka mtu anajiuliza jameni.
And a person wonders,
Na shetani anakula makuta nini?
does Satan eat money?
Iko lakini hauioni.
It's there, but you don't see it.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Wakati unamheshimu Mungu kwa sadaka zako, wakati unakuwa mwaminifu kwake, kwanza yeye anasema ninawaheshimu wanaoniheshimu.
When you honor God with your wealth, when you are faithful to Him, He says, I honor those who honor me.
Yeye kwanza atakuheshimisha.
God will honor you.
Haleluya.
Amen.
Atakuheshimisha.
He will honor you before men.
Heshima watu wake wanaidai. Heshima Mungu anakuheshimisha wewe mwenyewe.
God honors you by Himself. You don't ask for it.
Haleluya.
Amen.
Ukiona wanakutana wewe wanakusalimia hivi au kuwashurutisha.
When people meet you and greet you like this, you did not force them.
Haleluya.
Amen.
Na usione tu mwenzako amemuinamia eti na wewe watakuinamia.
And don't think because they honored someone else, they will honor you too.
Kunini yako?
What have you
Haleluya.
Amen.
Mungu anamheshimisha.
God honors a person before men.
Anasema nitamzuia mulai, hata kula tena vyenu.
He said, I will stop the eater. He won't devour your wealth anymore.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ni kwa sababu watu wengi hawajuake njia zenye shetani anapitiaka ndani.
And it is because many don't know ways that Satan uses.
Shetani ana njia nyingi za kupokonya mali yako na kuyabeba.
Satan has many ways where he devours your wealth.
Haleluya.
Amen.
Tunasema tu leo mlete mchango ya kanisa.
We say bring a contribution.
Si kanisa wako natoomba kama ni 4,000 tu ili wawezeke kanisa walimalize.
They're asking for 4,000 for them to finish the church.
Lakini kuna wale watafunga mioyo yao.
But there are those who will hold their hearts.
Lakini nakwambia hii mwezi inawezi kosa kuisha na ulisha kupana hata 2,000.
But let me tell you this month. This month may end without you giving 200.
Na ulikatala pana hapa dola hata dola 50.
And you won't even give 50 here.
Haleluya.
Amen.
Unaenda tu kunyumba pa gari kinakufa, unasikia chuma 3,000 kitengeneza.
You just go home, your car is broken and they ask for $300 to fix it.
Na hapa walikuomba tu 100,000 ulikataa.
But they ask you for money here, you refused.
Shetani anyakuwa anajibebea.
Satan is taking for himself.
Haleluya.
Amen.
Kuna mtu mmoja alishaka nigonga, ufika kukoti wananigeuzia kesi.
One person hit me when I got to court.
Alikuwa mzungu, mimi nilikuwa mweusi.
They switched the case. He's white, I'm black.
Kesi nanigeukia, mimi ndio ninaanza kulipa.
They say I'm the one who should pay. I started paying.
Na polisi anasema ni wewe ndio mwenye makosa. Hapa aliniambia wewe ndiye mwenye makosa wakati wa accident.
The police said the white man is the one who's wrong.
Hizo zote ni njia shetani anapitia ndani.
All of those are ways that Satan uses.
Haleluya.
Amen.
Hata wako mzima uko na afya, lakini nyumbani huko ni mashida za kila siku.
Even if you're healthy, but back home, they're filled with troubles.
Kuna watu hapa wananjaka hata ukataa ukamata masimu juu ya misaada.
There are people who can't pick up phone calls anymore because they're asking for help.
Ukiona simu tena. Haleluya. Lakini pakikiwa mtu mwenye amesimama na Mungu, huko kote Mungu anafunga ulinzi wa Mungu unafunga huko kote.
But if there's one person who stands with God, God's protection covers everyone.
Hakutakuwa na wagonjwa kwenu.
There will be no sick people in your family.
Haleluya.
Amen.
Unaona familia wote wamekuwa maskini, wote wanakutegemea.
The entire family, everybody's poor and they're all depending on you.
Baba, hatufanyake kitu kama haujasema.
They say, man, we can't do anything if you don't say anything.
Haleluya. Mimi ndio niliwazaa.
Am I the one who gave birth to you?
Hata wazee wanakuita baba.
Even elders call you father too.
Na mtu hawezi kuwa tate yako baba.
People who are your grandparents, they call you father.
Huyu ametoka hospitali, mwingine ameingia, ametoka shangazi amefukuza mnyumba, ametoka unajua kama muomba amevunjika mguu, pesa zinaenda zinaenda.
They come from the hospital. Another person goes to the hospital. People get kicked out of the house. You lose money.
Yaani kuna watu akipata sheke inaenda, akitarajia kupata ingine, orodha ya mashida zimepangana, hata hii moja mbona haitawatoa?
Some people, when they receive a check, they lose it. When they get paid again, there's so many troubles.
Anaenda kwa hesabu kuna nyumba ambayo ataweza kulipa na nyumba.
They count houses that they have to pay for.
Haleluya.
Amen.
Huyo ni mulai amewaingilia.
This is the person who eats and is devouring your wealth.
Unagusa pesa lakini hauzione.
You touch money, but you don't see it.
Biblia inasema ya kwamba mnapata lakini mnaweka kwenye mifuko yenye kutoboka.
The Bible says you receive, but you put it in pockets that have holes inside.
Haleluya. Unafanya kazi umehangaika, wengine kazi mbili, wengine hawalalaki.
You are working. Some people have two jobs. Some people don't sleep.
Pesa utaziona kweli, dolari zitashuka kweli kabisa.
Will you see the money? Will the money come?
Ukitoa bank statement, wewe peke unasema kweli, lakini in action hakuna kitu. Haleluya.
Amen.
Kitu kinaleta ulinzi juu ya hizo hela zako na afya yako, hiyo sadaka yako.
What brings protection over your money and your health is the offering that you give.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana kuna shida zingine hawa mtawawia bure, tatizo liko kwako.
That is why there are other troubles. You will kill your pastors for no reason. The problem is you.
Wanaomba, tunaombeaka lijiwe, tunaombeaka mtu, mtu anajulikana.
Are we praying for a rock or are we praying for a person?
Shida iko kwako, haiko kwa watumishi wa Mungu.
The problem is you, not servants of God.
Haleluya.
Amen.
Nilikuwa nasoma wakati Mungu alipatia Musa kufanya hema, Biblia inasema ya kwamba Mungu akachagua watu, akawapa roho yake, akawapa na ufahamu, akawapa na akili ya kutumikia madhabahu.
I was reading when God instructed Moses to make a shelter. God chose people. He gave them his spirit. And he gave them knowledge. He gave them wisdom to work for the altar.
Bila ufahamu kutoka kwa Mungu na bila Mungu kukupa akili na roho yake, haya madhabahu yatakusaidia kitu.
Without knowledge from God, without God giving you wisdom and his spirit, the altar will not help you with anything.
Haleluya.
Amen.
Watu watatoka nje wageni, haya yatawasaidia.
People will come.
Wewe utatoka hapa.
The altar will help them, but you will remain the same.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Lakini ukipata ile akili,
But if you get
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Zaburi 50 mstari wa 14.
Psalm 15 verse 24, the Bible says,
Biblia inasema ya kwamba,
Mtolee Mungu zabihu za shukuru, mtimizie aliye juu nadhiri zako. Ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Amena.
soma na kufuata.
read verse 16 as well.
16 inasema, bali mtu asiye haki Mungu amwambia, una nini wewe kuitangaza sheria yangu? Amena.
Haleluya.
Amen.
Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tolea Mungu dhabihu zako na shukrani.
Sacrifice thanksgiving offerings to God.
Kanite wakati wa shida nikusaidie. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Napenda la Mungu linakuwa wazi sana.
I like the word of God because it's blunt.
Na nangojea tu mtu alitie hata alitia matendo na Mungu amtendee. Waje kuona miujiza.
God waits for people to work and then he works for them too.
Haleluya.
Amen.
Mungu anasema tumtolee.
God says we should give to him.
Tena Biblia inasema tutoe bila kuchoka.
The Bible says give without ceasing.
Haleluya.
Amen.
Na hapa tayari niko mjambo la tatu.
I'm already talking about the third thing.
Sadaka zetu zinabakia kumbukumbu mbele za Bwana.
Our offering remains as a remembrance before God.
Zinamkumbusha Mungu.
They remind God.
Haleluya.
Amen.
Unakutana mtu yuko analia, mimi hata kama Mungu ananiiwaka.
You find a person crying, I don't know if God knows me.
Mungu alishanisahau.
God has forgotten me.
Baba, baba, akukumbuke kunini?
God, why should he remember you?
Haleluya.
Amen.
Anasema munitolee sadaka zenu.
He said, give me your offering.
Munitolee sadaka za shukrani.
Give me thanksgiving offering.
Mutimize nadhiri zenu.
Fulfill your promises.
Kisha muniite wakati wa shida.
And then call me in the time of trouble.
Haleluya.
Amen.
Kumbe tunapotoa zinabaki kumbukumbu mbele za Bwana.
So when we give, it remains as remembrance before God.
Hata kama unaona hakuna lenye limefanyika, kwa imani litafanyika tu, maana bado zingali kumbukumbu mbele za Bwana.
Even if there's nothing that happened, through faith, things will happen. Because it's still a remembrance before God.
Haleluya.
Amen.
Kumbukumbu mbele za Bwana, kumbukumbu mbele za Bwana.
A remembrance before God. Remembrance before God.
Kisha fika wakati wa shida, umeanguka ndani ya shida, mtoto amegonjwa, umekosa hela za kulipa nyumba, lilia sasa Bwana
Times of trouble. You are in trouble. Your child is sick. You don't have money. Now you can cry out to God.
anaona akaunti yako, unakumbukwa.
He will see your account. He will remember you.
Haleluya, haleluya.
Amen. Praise God.
Mtu akishuhudia usifikiri na utashuhudia vile alishuhudia.
When a person testifies, don't think that you testify too.
Kuna somo nitakuja kuwafundisha leo, linasema nyuma ya kila kuinuliwa kuna sacrifice.
One day I'll come teach you that if you have been exalted, there is sacrifice.
Haleluya. Hauwezi kuinuliwa bila sacrifice.
You can't be exalted without sacrifice.
Maana ya kuinuliwa ni sacrifice katika kila ango yote, ikiwe kiuchumi, ikuwe kiroho, ikuwe kimaisha, nyuma yake there is a sacrifice.
Because the meaning of being exalted, there must be a sacrifice. Be it financially or spiritually. Be it in your life. Behind every exaltation, there is sacrifice.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Hata hii mko mnafanya hapa, hii ni sacrifice.
Even as we're doing things here, you're sacrificing.
Kuko wengine sai blanketi imekuwa mtamu, wamejifunika.
There are people now, their chairs, they are covering themselves.
Msiwaze wote wenye wakukuja walisuilika, haiko wote walisuilika.
Don't think everybody that didn't come, there was something. Not all of them.
Ni kifukutu ya kitanda iliwakuia utamu, ndio maana wengine hawako hapa, lakini nyinyi ambao mlikuya, hii ni sacrifice, na nyuma ya hii sacrifice ndiko kunakuwa elevation.
They like their bed. That's why some people are not here. But those who came, this is a sacrifice. And behind this sacrifice, you'll be exalted.
Haleluya.
Amen.
Unakaa tu mkiti.
You're just sitting in your chair.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Wakati Mungu anasoma ndani ya kumbukumbu, anasikia sauti, Simba wa Yuda anashuka, anararua.
When God reads in the book of remembrance, he hears a voice, a lion of Judah. He starts to roar and to break things.
Haleluya, haleluya.
Amen. Praise God.
Ndio maana wengine wanasema uchawi wenu huyu wake ni wa nguvu kuliko wetu.
That is why some people say, your witchcraft, his is much more powerful.
Ni Simba wa Yuda ameshuka.
It is the Lion of Judah coming down.
Haleluya.
Amen.
Sikia nikwambie, ukiambatana madhabahu haya vizuri, yanakutetea, yanakupigania.
Listen, let me tell you. If you hold on to the altar, they will defend you and they will fight for you.
Tuko hapa sababu hapa kuna Bwana wa madhabahu, na Bwana wa madhabahu ni Yesu Kristo aliyemwaga damu yake juu ya madhabahu.
We are here because there is a God of altars. And the God of altars, Jesus Christ, who shed his blood over the altars.
Kitabu cha Waebrania kinasema hakuna kitu kinachofichana mbele zake, kila kitu kiko wazi mbele zake.
The book of Hebrews says, there's nothing that is hidden before him. Everything is open.
Wakati adui zako wanaanza tu kupanga mipango, yeye iko pale, iko anawaona.
When your enemies are looking for you, he is there watching them.
Akina Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume hapo 10 mstari wa kwanza inazungumzia juu ya Kornelio.
If you read the book of Acts, chapter 10, verse 1, it talks about the leader.
Biblia inasema ya kwamba huyu alikuwa anatoa sadaka zake kwa watu bila kukoma.
The Bible says that he was giving his offering to people without ceasing.
Inasema alitoa sadaka nyingi.
He gave a lot of offerings.
Ni kusema yeye hakukuwa anachoka.
He did not get tired.
Wanasema kutoa, Kornelio anatoa.
When they would say give, he would give.
Kutoa, Kornelio anatoa.
When they would say give, he would give.
Ndio maana ya sadaka nyingi.
The meaning of his many offerings.
Lakini ilifika Kornelio alikumbukwa na Bwana.
A time came, God remembered him.
Mungu akasema, sala zako na sadaka zako ni machoni pangu.
Jesus said, your offering are before me.
Haleluya!
Praise God.
Mbingu zilituma malaika mchana wazi ndani ya chumba cha Kornelio, macho ana kwa ana vile tuko naonana, Kornelio na malaika.
The heavens sent an angel during the day in his room. Him and an angel looked at each other. Him and an angel.
Haleluya!
Amen.
Sadaka zako.
Your offerings.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ndio maana sisi wengine wanasema toa pia.
That's why the Bible says, give.
Haleluya.
Amen.
Hatusite site.
We shouldn't hesitate.
Muda kwa kidogo nikapa ushuhuda nyingi sana.
We don't have that much time. I would have given you many testimonies, but we have to finish.
Lakini lazima tumalize. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Nataka mnisomee kwetu nenda kumalizia. Soma Kutoka 25 anja mstari wa kwanza.
Exodus 25, verse 1.
Na hapo ndipo tunaenda kumalizia.
And then we'll finish with that verse.
Bwana akanena na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba wanitwalie sadaka, kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda. Mtatwaa kwake sadaka yangu. Sadaka utakayopokea mikononi mwao ni hii: zabibu na fedha, dhahabu na fedha na shaba na nyuzi za rangi na samawi na za rangi ya mzabarau na za rangi nyekundu na nguo za kitani safi na singa za mbuzi na ngozi za kondoo waume zilizotiwa rangi nyekundu na ngozi za pomboo na miti ya mishita na mafuta ya ile taa na viungo vya manukato kwa yale mafuta ya kupaka na kwa ule uvumba wenye harufu nzuri na vito vya shohamu na vito vingine vya kutiwa kwa ile naivera.
Unawezi koma hapo.
Amen.
You may stop there.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu ni Musa.
This is Moses.
Nataka unasoma na Samueli wa pili 2.
The book of 2 Samuel chapter 2.
Tunaosomea hata nyumbani ushuke chini.
You can read it at home.
Hapo utasikia habari za Daudi alipopata wazo la kumjengea la kumjengea Mungu nyumba.
You read about David when he wanted to build the temple of God.
Na hapo utasikia Mungu anamwambia, tangu wana wa Israeli watoke Misri katika jangwa, mimi nilikaa katika mahema, lakini wewe umefikiria kunijengea nyumba Daudi.
You'll see that God told him, ever since the Israelites came from Egypt in the desert, I remained in shelters. But you thought about building a temple for me.
Na utaona yale ambayo Mungu alimwahidia Daudi.
And you see the promises.
Na akasema adui hata karibia mlango wako.
God said your enemy will not approach your house.
Utajisomea hapo wewe mwenyewe.
You can read it on your own.
Haleluya.
Amen.
Sasa huyu ni Musa.
So this is Moses.
Hapa Mungu yuko anamupa maagizo ya kujenga hema na kusanyikio.
God is giving him instructions on what to build shelters on.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Mungu alipomupa agizo la kujenga hema ya kusanyikio,
And when God gave him instructions of how to build that shelter of gathering,
of course ukitoka kusoma habari zote vile ziliendelea, endelea hata usome 26 kuendelea, utaona hizo habari zote mpaka vile makuhani na vile walitumikia madhabahu, utaona ile historia pale zote.
if we have read the entire story, you can continue to read through verse 26. You see how priests worked for the altar.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Sasa najiuliza jambo.
So I ask myself a thing.
Si Mungu ndiye Mungu anayeweza yote?
God is the one who's able to do everything.
Dhahabu na fedha vyote si ni vyake.
Diamonds and silver belong to him.
Dunia na vyote vijazavyo vyote si Ni vyake.
The world and everything in it belongs to him.
Haleluya.
Amen.
Kwa nini Mungu
Why should God?
hakuwezesha pesa ziwe pale za kujenga?
Why didn't he give them money to build?
Haleluya.
Amen.
Angeamuru pesa zinakuja tu.
He should have commanded money to help them build.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Amen. Mungu angeliweza kuamuru pesa zinakuya, kinawezekana.
God was able to command money.
Angeliweza kuamuru vile vyote vikue, vinawezekana, maana Mungu anaweza yote.
It is possible. He would have commanded.
Lakini kila mara Mungu anataka atende kazi na wewe.
But every time God wants to work with you,
Maana kupitia vile atatenda kazi na wewe, na hivyo hivyo Mungu anaenda kuinua.
through how he wants to work with you, God will exalt you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Sasa naambia Musa mambo ambayo wana wa Israeli watakaotoa.
So he's telling Moses the things that the Israelites should give.
Kuna jambo kubwa linatafuta hapo ambapo Mungu anasema kila mtu vile atakusudia ndani ya moyo wake.
There's something much bigger I'm looking for that God said. Each person as they desire in their hearts.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sadaka waiandalie kanisani.
You don't prepare an offering at church.
Sadaka ni ibada kati ya mwanadamu na Mungu.
An offering is a worship between man and God.
Hautoi sadaka kwa sababu mwenzako ametoa.
You don't give because your brethren gave.
Unatoa sadaka sababu ni ibada iliyo katikati yako na Mungu.
You give because it's a worship between you and God.
Haleluya.
Amen.
Na hii ndio sadaka inayompendeza Mungu.
And that is the offering that God is pleased with.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Acha niulize kwa ajili ya haya.
But let me ask you.
Wengi mlisikia hili tangazo kama leo tutafanya mchango wa kujenga kanisa.
When you heard this announcement that today we'll give to build a church,
Na ni watu tu kama watano ndio wanakuwa na kumkumbuka hivi.
and it's only 5 people that remember about it.
Na sasa nikisimama tutoe mchango.
And if I stand and say, let's give, you will start singing.
Namtolea Bwana kwa furaha. Tunaangalia watu wakadolari katano, kadolari moja, na unakuja kujengea Mungu.
But when you look at people, they'll give $5, $1, and you're coming to build for God.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Sadaka ni ndani ya moyo.
An offering comes from your heart.
Unafanya ibada kati yako na Mungu.
It is a worship between you and God.
Mungu, nimesikia kuna utoaji kwa ajili ya kujenga kanisa lako.
You say, God, I heard there's a giving to build your church.
Bwana, unasema nini kwa ajili yangu?
God, what do you say over me?
Hakika sauti itakuya na Mungu atakwambia la kufanya.
A voice will come, and God will tell you what to do.
Na hiyo ndio sadaka inayompendeza Mungu.
And that is the offering that God is pleased with.
Na hiyo ndio sadaka inaenda kubadilisha maisha yako.
That is an offering that will change your life.
Haleluya!
Amen.
Usikuwe ni toa toa.
Don't just give.
Unatoa bila ibada kati yako na Mungu, kwa sababu mwana mwenzako ametoa na unakuja kutoa, kwa sababu amesema toeni, wewe na $1 mukitunga.
Don't just give. Giving without worship between you and God. Because your brother is giving. And so you give too. Because they said give. You also give just $1.
Mutatoa sana, lakini hakutakuwa mabadiliko.
You will give, but there will never be change in your life.
Haleluya!
Amen.
Sadaka ni ibada.
An offering is a worship.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ukiona watu wote waliotangulia kutoa tangu mbele walikuwa wanatoa sawasawa na maagizo ya Mungu, hapana sawasawa na kutaka kwao.
When you see people who came before us, they gave. They gave according to God's instruction.
Usitoe sawasawa na kutaka kwako, sikia Mungu anasema nini.
Don't give according to your desire. Listen to what God is saying to you.
Haleluya.
Amen.
Mimi nipo tafakari juu ya hii majengo ya Uganda,
When I thought about this building that we're doing in Uganda,
nimewaambia ni ibada. Nikapata muda nikaanza tafakari, tafanyaje kazi ishi?
I had time to meditate on it and to think about it.
Haleluya.
Amen.
Nikasikia ndani ya moyo wangu nakuja 1,000.
I felt in my heart, 1,000 came in mind.
Nasema sasa mbona
I said,
hata kama sema mawazo ipotelee mbali.
even I said that let this thought get away from me.
Nika mpaka nilikuwa najikaza ipotee tu.
I tried ignoring the thought, saying it should get away from me.
Sababu una mashida mingi, wagonjwa nini, nasema hivi.
Because I have a lot of issues, people are sick.
Hata sikumwambia, sangine kumwambia angesema unalota sababu na shida zenye ziko.
I didn't even tell my wife. If I had told her, she would have asked me. If I had told her, she would have asked me if I'm dreaming.
Haleluya.
Amen.
Lakini nimejaribu itoki, imekataa.
But I tried ignoring the thought. It's impossible.
Haleluya.
Amen.
Na kwa mwanzo wangu mimi nilikuwa najua tukitoa 100 yangu inatosha.
And I thought, once we give, my 1,000 I will give.
Mwingine akitia 100 yake, mwingine 100.
If another person gives 100, we'll all keep moving.
Tunapanda tunaendelea. Lakini 1,000 ilikataa. Tangu sisi nilikaa tu nikasema acha nifikiri.
I said, let me think. But 1,000 could not leave my head.
Mpaka leo niko na keno.
Even now as I came, I keep rebuking the thought of giving 1,000.
Wasipotee.
Haleluya.
Amen.
Imekataa.
The thought refused to leave.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na sinazo.
And I don't have it.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Sadaka ni ibada.
Offerings is a worship.
Usitoe vile unataka.
Don't give as you please.
Haleluya. Hii ndio sadaka inamgusa Mungu.
Amen. The offering that touches God.
Na kama una roho wa Bwana, Mungu atakuongoza tu.
If you have the Spirit of God, He will guide you.
Pata muda, fikiria, tafakari, utasikia sauti.
Just think about it. Meditate on it. You will hear His voice.
25 nasema vile moyo wako inakwambia.
The Bible says, as your heart leads you,
Ukiangalia kule mbele itakwambia vile unavyojisikia.
the way you feel like giving.
Ukaenda kwambia vile unasikia moyo wako unakusukuma.
The Bible says, as you feel your heart is sending you, that's the voice of God.
Hizo zote ni sauti za Mungu. Haleluya.
Amen.
Na kisha timiza,
And after, fulfill, you will see.
utaona. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Utaona.
You will see.
Haleluya.
Praise God.
Na hadi leo zoezi utaona.
And even today, you'll see.
Usitoe kwa sababu tu wamekuita tukutoa. Lakini fanya ibada na Bwana.
Do a worship with God.
Tafakari.
Think about it.
Haleluya.
Amen.
Maana kutoa pia ni kusifu Mungu.
Because giving is also worshiping God, praising Him.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakuzungumzia na sadaka zako zitakaa kumbukumbu mbele ya Bwana, na utakumbukwa na kwenye wengine hawawezi wakakumbukwa.
God will speak with you. And your offerings will remain as a remembrance before Him. And He will remember you when others can't remember you.
Haleluya.
Amen.
Hilo andiko la Zaburi 15 likisema, sasa wewe muovu nina nini na wewe utaje sheria zangu?
The Bible says in Psalm, the Bible says, you evildoer, what business do I have with you saying my laws?
Haleluya.
Amen.
Mungu amekupa maagizo umekataa.
God gave you instructions, you refused.
Tena huku unaita Mungu kuwa msaada wako.
And now you are calling him as your helper.
Anakwambia nina nini na wewe?
He said, what business do I have with you?
Kwa sababu umekataa maagizo yake.
Because you refused my instructions, and then you're calling him.
Tena wewe unamuita. Haleluya. Timiza maagizo kisha ita Mungu.
Fulfill the instructions and then call him.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeona Mungu amepatia Daudi mrorongo ya vitu vingi vya kutoa.
We saw God giving Moses a list of things to give.
Haleluya. Sikia hili nikimaliza.
Listen to this as I finish.
Hakuna mwanadamu mwenye Mungu aliumbaka akakuweka kwa hii dunia na sikupe kitu cha kumtolea.
There's no human that God created and placed him on earth without giving him something to give him.
Haiko. Haleluya.
Amen.
Ukikosa kitu cha kutoa mnyumba ya Mungu ama kumtolea Mungu, ni moyo wako mgumu.
If you don't have anything to give in the house of God, it is your hardened heart.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Biblia inaanza na vitu vya thamani, dhahabu, fedha.
The Bible started with valuable things, silver, gold.
Haleluya. Hii inaenda mpaka kwa mafuta ya kujipakala kumacho.
He went down to olive oil
Ili na yule mwenye hana fedha afadhali hata mafuta ya kujipakala ataikosa, lakini kila mtu atoe mnyumba ya Mungu.
so that the one that doesn't have silver, he will have oil to give. But everybody should give in the house of God.
Haleluya. Awe masikini, awe kijana, awe mtoto, kila mtu ana kile cha kumtolea Mungu.
Be it poor or young people or a child, each person, they have something to give to God.
Nakumbuka Afrika wakati tulikuwa nafanya utoaji wa hivi, mwenye hana cha kutoa, ulikuwa na mama anafungua kikwembe, analeta kwenye madhabahu.
I remember in Africa, when we were giving like this, if you didn't have anything to give, you see a person taking off their clothes and they bring to the altar.
Afadhali kutauza hii sipere yangu.
You will sell my clothes.
Haleluya.
Amen.
Wengine walikuwa wanatoa suti kama hii, anaiacha hapa, narudia na shati.
And some people gave their suits. They will leave their suits and leave with shirts.
Haleluya.
Amen.
Hakuna mwenye anawezi kosa cha kumtolea Mungu.
No one can lack something to give to God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ndio maana Mungu anatia mrorongo wa masadaka hapo.
That is why God gave a list of offerings.
Haleluya.
Amen.
Hata kama utashindwa toa 1000, hautashindwa kutoa 100.
Even if you can't give 100, if you can't give 1,000, you won't fail to give 100.
Haleluya.
Amen.
Hata kama hauna 100, hautashindwa kutoa 50.
Even if you don't have 100, you can't fail to have 50.
Kulingana na vile umejisikia ndani ya moyo wako, vile moyo wako umekusukuma.
According to how you feel in your heart. As long as your heart pushed you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ukiendelea kule mbele mwele kitabu ya Kumbukumbu, tuna Biblia inasema watu walitoa na vitu vikakuwa vingi mpaka Musa yeye peke akawasimamisha aseme mwachie pale.
And if you continue to read it into Exodus, the Bible says people gave, and they gave in abundance. And Moses had to stop them from giving.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watu walikuwa na moyo wa kutoa.
People had the heart to give.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu walikumbukwa na Mungu.
They were remembered by God.
Watu walitendewa mema na Mungu.
God did good things for them.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu aliwaahidi vitu vingi.
God promised them a lot of things.
Alisema nitakuwa pamoja na ninyi.
He said, I'll be with you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Muda wetu inaenda.
Our time is going, but we have to finish.
Inabidi tumalize. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kanisa nyingi katika hata Agano Jipya ilijulikana juu ya kutoa, ukarimu wa kutoa tu.
Many churches in the New Testament, they gave.
Amen.
Amen.
Na tumesikia tuko na kanisa, tuko tunajenga.
We heard that we're building a church.
Na mkiona mnapata kitu kama hiki mmebarikiwa.
And if you receive such prayer requests, you'll be blessed.
Mungu hawezi leta mpango kama ile na hana mpango ya kuwainua.
God won't give this instruction if he's not intending on exalting you.
Lakini nimewaambia eti aliwapa akili na moyo na ufahamu wa kutumikia madhabahu.
But I tell you, he gave you knowledge, wisdom, and understanding to work for the altar.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Sadaka linavunja vile vifungo vya familia.
This offering is breaking family bondages.
Hiyo unasikia kama madhabahu malie inavunjikaka na hizi sadaka hizi.
All those altars, they're broken by this offering. Free through giving.
Na kafara yetu kubwa imetolewa ni Yesu Kristo. Sisi hatuwezi tukamwanga tena kutoa sadaka ya damu.
Our greatest sacrifice is Jesus Christ. We can't shed any more blood.
Tunatoa mali zetu.
We just give our wealth.
Haleluya.